Mbunge wa Viti Maalum Felista Njau amesema serikali inatumia fedha nyingi kulipa kodi ya pango kwa ajili ya balozi zake, akieleza kuwa fedha hizo zingeweza kutumika katika miradi ya kimaendeleo. Njau amesema asilimia 70 ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inakwenda balozini, hivyo serikali ikafanye tathmini kuona balozi zinazoweza kuingizia serikali fedha kabla ya kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha zifanye hivyo. Amesema hayo leo Mei 28, 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Pamoja na hayo, asilimia 70 ya bajeti yote ya Wizara ya Mambo ya Nje inakwenda balozini. Mheshimiwa Spika, inakwenda balozini kwa maana ya kulipa kodi za mapango na mambo mengineyo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye ripoti ya CAG ya hesabu za serikali kuu ya Machi 2024 walitembelea katika balozi 43. Balozi 39 walizozitembelea, Mheshimiwa Spika, zilikuwa zina kodi nyumba ambayo ni ofisi pamoja na makazi ya watumishi, ambapo wametumia zaidi ya shilingi bilioni 18. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi. Na Mheshimiwa Spika, kuna balozi tatu ambazo ni kinara zilionekana kuongoza katika fedha nyingi za pango. Balozi hizi ni balozi ya Tanzania nchini Moscow ambayo ni bilioni 1.5, balozi wa Tanzania Abu Dhabi bilioni 1.4, balozi wa Tanzania Vienna bilioni 1.1. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi kwa kulipa pango tu. Na pamoja na balozi hizi kuongoza, lakini serikali haikuonyesha mkakati at least wa kuwekeza kwenye ujenzi wa ofisi au makazi kwenye hizi balozi ambazo zinaonekana pia ni za kimkakati. Kwa hiyo hakuna mawazo kabisa ambayo yalikuja kwa mapendekezo kwenye hizi balozi. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zingeweza kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Balozini kuna kero nyingi ambazo fedha hizi zingeweza kupelekwa, lakini zinakwenda kwenye kulipa pango. Mheshimiwa Spika, tunavyoziangalia fedha hizi tunaangalia pia na matokeo. Je, balozi hizi zina matokeo chanya kwa uchumi wa taifa letu au tumepeleka tu? Mheshimiwa Spika, kuweko na utafiti wa kimkakati wa kuona balozi zinazoweza kulipa kwenye taifa letu ndipo tuweze kuwekeza namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, tunatangaza diplomasia ya uchumi na kimsingi tumeona ina matokeo chanya kwenye taifa letu. Hakuna ubishi, kuna matokeo chanya kwenye mambo ya diplomasia ya uchumi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna balozi ambazo zilionekana ni za kimkakati, ni chakavu kabisa, na balozi hizi ndio sebule, ndio reception ya wawekezaji, ndio reception ya watalii, ndio reception ya kukuza hii diplomasia ya uchumi.